Dotto Magari ni mfano wa kuigwa anachokifanya kwa msanii wake. Ni maneno ya mdau mmoja wa mziki hapa Tanzania ambaye anadai kuna kitu Dotto Magari anatoa funzo kwa wasanii pia kwa management zinazowasimamia kuwa unaweza usiwe maarufu sana ama usiwe na pesa za kubrandi msanii, lakini makelele mtandaoni tu ni kitu ambacho kinatosha kumbrandi msanii, tena bila hata kutegemea media, yani radio na TV, na watu wakamfuatilia kwa ukaribu kabisa. Dotto Magari kumpambania msanii wake Dogo Rema hadi watu wakamjua na kumpa sikio la kusapoti mziki wake sio jambo dogo kushawishi Watanzania wamjue msanii wake. Huenda Dogo Rema hana kipaji kikubwa sana cha kuimba, lakini Dotto Magari amempa platform ya mziki wake na amembrand ili watu wamuone kweli ni msanii, na hilo ameliweza kufanikiwa. Sasa hivi Dogo Rema anaingiza pesa zake kwa kupiga show mbalimbali kama msanii, ambapo hapo awali kabla hajakutana na Dotto Magari hakuna ambaye alikuwa akimjua. Mdau anaendelea kusisitiza kwa kudai kwamba kuna kitu Diamond alishawahi kusema kuwa kipaji peke yake hakitoshi kumfanya msanii atoboe na kuwa mkubwa, lakini utofauti wa wasanii wengi ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia afanye vizuri kwenye industry. Dotto Magari inapaswa tumpe maua yake kwa kitu alichokifanya kwa msanii wake Dogo Rema. Sio kitu mtu anaweza kufanya kwa alichokifanya. Kuna wasanii wakubwa wana majina lakini hawawezi kufanya promo kama hiyo kama anayefanya Dotto Magari. Hadi hivi sasa kila mtu anafuatilia mitandao ya kijamii, ukimuuliza kuhusu Dogo Rema anamjua kwa sababu ya promotion inayofanywa na Dotto Magari, ambayo si jambo rahisi kuwasimamisha watu na kuwaelewa kwa msanii mdogo kama Dogo Rema. Lakini Dotto Magari amewaaminisha Watanzania wote hadi hivi sasa wanaelewa Dogo Rema ni nani na anampa support katika mziki wake. Aliweza kuzungumza mdau huyu wakati akimpa maua yake Dotto Magari.